Ile time sasa ya kwanza kabisa unaenda kupatana na Jalas katika Bonga na Jalas, what was on your mind? Mazee, ulikuwa unataka kitu kipi kabisa ambacho unaenda kubonga naye kilikuwa kinakusumbua sana kwa akili, ulikuwa unasema this thing ndo nataka Jalas ajue?
Sasa for the first time sikuwa na, unaona, nilimuona nikachanganyikiwa.
Yeah.
Hata wewe ungekuwa kwa hiyo situation pia ungechanganyikiwa.
Ehe.
So mara ya kwanza aliniuliza, "Unataka nikufanyie nini?"
Ehe.
Sasa hiyo time
Haukuwa unajua nifanyiwe nini.
sasa si nimechanganyikiwa na nikakuwa na furaha ukapata, sasa nimemwona tunafanana.
Yeah. Ehe.
Sasa hakuna otherwise, ni kuchanganyikiwa tu. Sasa akaniambia, "Wewe ukifikiria utaniambia."
Ndio.
Then hiyo kesho tukapatana. Sasa nikamwambia, "Papa FJ, sasa mimi unaweza nitafutia advert, unajua?"
Yes. Yeah.
Hiyo time nilikuwa nimeresearch nikaona advert zenye alikuwa amefanya, kama kuna hii ya maziwa, sijui kama hiyo maziwa iko yenye anatumangwa na wija, anaambiwa sasa si nimesema sijui.
Mhm. Au usiyataje lakini ehe. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Mm.
So anaambiangwa endea maziwa, anaenda huko, anaambiangwa aendee ng'ombe. Sasa anafika kwa shop anasema, "Umeambiwa utupee ng'ombe."
Mm. Ehe.
So anaenda anamwambia, "Si ungesema maziwa, usiseme ng'ombe." Vitu kama hizo. Sasa vitu kama hizo ningepiga mimi mwenyewe.
Yeah.
So nikamwambia nataka advert.
Unataka nihusishwe katika advert kama zenyewe unazifanya.
Eh.
Hivyo ndio kitu fulani ambacho ulimwambia nikizifanya pia huenda kikanipa mchongo fulani.
Juu hiyo time yeye alisema mara yake ya kwanza kufanya advert alifanya like 100 times.
Yeah. Mhm. Mhm.
Unajua nilikuwa namfuatilia sana, more than 100 times ndo apate.
Yeah.
Na mimi mara ya kwanza naweza jaribu like naweza jaribu hata kama sitapata correctly, naweza jaribu nipate.
Mhm. Mm. Yeah. Sasa baada ya kupatana naye hivyo, ulikuwa na hilo lengo, kesho yake ulimweleza hivyo, ilikuwa successful?
Aliniambia tutaona hiyo mambo.
After that?
After that akaenda missing, akaingia mitini miaka 3.
Mhm. Yeah.
Sasa ndo sasa ikatokea juzi.
Ikatokea juzi sasa.
Nikakuja nilitaka kujua kama mambo yetu bado vile tulipanganga ipo ama ipo ama ipo, lakini Wakenya hapo na hasira, ende ufanye kazi.
Mhm. Ipo ama ipo?
Na nimewambia siko kazi.
Eh. Tutafika hapo kwa Wakenya because kuna vitu vingi sana ambavyo Wakenya wamevizungumza.